Jina langu ni Sabra Issa Machano, ni mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Karibuni sana katika kipindi chetu cha kuifahamu na kuitambua nini ZSSF. ZSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ambao ulianzishwa kwa sheria namba 2 ya mwaka 1998 na ilifanyiwa mapitio makubwa mwaka 2005 pamoja na mwaka 2016. Na ZSSF imejikita zaidi kwa ajili ya kutoa hifadhi ya jamii kwa wananchi au wafanyakazi wote ambao wako Zanzibar. Haijalishi kwamba wewe ni Mzanzibari, umetoka bara, umetoka nje, lakini ikiwa ajira yako inatokana na Zanzibar, basi ZSSF itakuwa ndio mfuko ambao unakusimamia. Hifadhi ya jamii ni dhana pana kabisa, ni dhana kongwe ambayo iko duniani tokea takriban mwaka 1948. Hifadhi ya jamii msingi wake ni Declaration of Human Rights ya mwaka 1948 pamoja na tamko la shirika la kazi la mwaka 1952, tamko namba 102, ambayo ndiyo iliyoweka kwamba hifadhi ya jamii iwe ni haki ya kibinadamu. Kwa maana hiyo, mtu yoyote katika nchi yoyote anastahiki kupata hifadhi ya jamii. Na hifadhi ya jamii hii inajikita katika misingi mitatu. Kuna msingi wa social assistance, yaani ni msaada wa jamii ambao huu mara nyingi unakuwa unafanywa na serikali kuu. Msingi wa pili unakuwa ni unakuja wa aina ya mifuko ambao unakuwa ni mandatory na contributory, yani mtu unabidi uchangie pamoja na vile vile unakuwa ni mfuko wa lazima. Mfuko wa tatu, aina ya tatu ni supplementary scheme, ambayo hii inakuwa inajikita kwa wale watu ambao hawaingii katika hizi mbili, kwa mtu mwenyewe kwa hiari yake ambayo pengine haiko katika ajira iliyo rasmi, ambaye anakuwa anajiamulia yeye mwenyewe kujichangia kwenye hifadhi ya jamii. ZSSF inazo aina mbili katika hizi aina tatu. Kwa hiyo ZSSF mfuko wetu mkuu ni mfuko wa lazima na mfuko wa hiari ni mfuko wa kujichangia hasa kwa wajasiriamali. Serikali ya Zanzibar imejitahidi sana chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein kwamba wanatoa pia kuna kitu kinaitwa universal pension, yani wazee wote ambao wakishakufika umri wa miaka 70 basi serikali inakuwa inawapa pensheni mbali ya hii ya ZSSF. Ikiwa ulifanya kazi serikalini, ikiwa uwe private, as long as wewe ni mwananchi wa Zanzibar una umri huo, basi serikali inatoa hiyo social assistance. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana kuu ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Katika kuitekeleza dhana hiyo kuna utaratibu, kanuni, sheria ambayo inaiongoza mfuko huu. Katika sheria yetu ZSSF kwa hivi sasa tunatoa mafao manne. Tunatoa mafao ya uzeeni, na ambayo hapo itakuwa ndio yale ya kawaida kama tulivyozoea. Tunatoa kiinua mgongo pamoja na pensheni. Tunatoa fao la kukosa ajira ambalo linatokana na ulemavu, kwa mtu atapata ulemavu kazini hawezi tena kufanya kazi, au akapata maradhi ambayo hatoweza tena kufanya kazi. Kwa hiyo fao hilo na pindi mwanachama akifariki vile vile mafao yanakuwa yanarithiwa. Kikawaida ZSSF sisi hatulipi moja kwa moja kwa urithi wake, lakini ZSSF inakuwa inalipa ikiwa ni Muislamu kwa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na ikiwa ni sio Muislamu basi tunakwenda kwa wakala wa urajisi wa biashara na mali, ndio wanaowarithisha watu ambao sio Waislamu. Na fao la mwisho ambalo ZSSF tunatoa ni fao la uzazi. Hili ni fao kwa akina mama tu. Akina baba tunajua, tunawasikia unaposema, lakini hili ni fao kwa ajili ya akina mama. Kwa hiyo hao ni mafao manne ambayo kisheria ZSSF inatoa. Na katika sheria yetu imeweka mpangilio na utaratibu maalum wa kujichangia. Kwa hivi sasa ZSSF viwango vyetu vya kuchangia ni 20%. Na 20% yenyewe ni kwamba mwanachama mfanyakazi anakatwa 7% ya mshahara wake, na mwajiri wake anatakiwa atoe sio katika mshahara wake, bali mwajiri anatakiwa amchangie mfanyakazi wake 13%, ndio inaweka ile jumla ya 20% ambayo inawekezwa kwa ZSSF mpaka pale mtu atakayestaafu au kupata janga yaliyoidhinishwa kisheria. Na zile fedha ZSSF, mbali ya kwamba tukisha kulipa yale mafao, fedha yote ya ziada ZSSF huwa inawekeza. Na uwekezaji wa ZSSF tunafanya uwekezaji zaidi ambao uliokuwa na tija, uliokuwa bora na uliokuwa salama, lakini vile vile unakuwa ni uwekezaji wa kibiashara. Kwani kisheria mfuko wetu unakuwa ni defined benefit, kwamba sheria inakutangulizia au inakuhakikishia kwamba ukistaafu basi wewe utapata kiasi kadha kutokana na formula au ilijulikana au maarufu zaidi kikokotoa, inakujulisha kwamba wewe ukistaafu unaweza kufanya hivi. Na kwa kupitia mfumo wetu wa mobile app, basi mtu wakati wote tu anaweza akafanya hiyo regression, kujiangalia mimi nina kiasi gani na naweza kupata ngapi. Sasa ZSSF of course kuna gap baina ya michango Na kile ambacho mwanachama atalipwa. Kwa hiyo ile gap ndio maana ZSSF inakuwa inafanya uwekezaji. Kwa hiyo mwanachama mfano takriban aliyechangia pengine milioni 10 hawezi akastaafu akalipa milioni 10, hapana. Pengine atalipa milioni 15. Na hiyo inakuwa yote anarejeshewa kama kiinua mgongo. Tayari michango yake na faida yasharejeshewa, alafu sasa kuna na pensheni ya kila mwezi mpaka yule mwanachama atapofariki dunia. Sasa ile fedha ile, kwa sababu wanachama wengi wanakuwa wanajiuliza hii miradi inakunufaisha vipi mwanachama? Basi uwekezaji wa ZSSF unakunufaisha pale kwamba unapostaafu akiba yako yote unarejeshewa na faida na unahakikishiwa kipato mpaka utakapokufa. Hiyo ndiyo dhana na umuhimu zaidi wa ZSSF. Kwa hiyo katika uwekezaji wetu of course kuna utaratibu maalum ambao sisi tunakuwa tunawekeza, kuna miradi maalum ambao tunawekeza. Kwa hivi sasa miradi yetu katika real estate ni almost takriban ya 30% ya uwekezaji wetu wote, lakini zaidi tunaweka kwenye hati fungati, hati fungani, we have some equities and different forms of investments ambazo yote ni katika kuhakikisha kwamba mwanachama sio tu fedha zake ziko salama, lakini wakati yupo katika uhali wa maisha ya kazi, basi anaweza kufurahia au anaweza kutumia miongoni mwa uwekezaji wetu ambao huu ndo unaonekana na ule ambao hauonekani. Basi ZSSF imekuwa ni chombo muhimu sana cha mabenki mengi na taasisi nyingi za kifedha wanategemea mfuko wetu katika kuhakikisha kwamba kwa Zanzibar hii inasaidia ule uendeshaji wa taasisi hizi nyingi. Kwa hiyo ZSSF tunajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo bora kabisa kwa wanachama wetu. Kwa hiyo huduma yetu hivi sasa tunajua tuko mwaka 2020. Kwa hiyo pia huduma yetu inapatikana kidijitali. Tuna mobile app yetu ambayo kwa sasa hivi tumeimarisha na tunahakikisha kwamba inapatikana kwa muda wote. Unaweza ukatoa comment, unaweza ukapata taarifa, unaweza ukajua hali ya michango yako. Kama umeleta maombi yoyote, unaweza kuona maombi yako yamefikia wapi. Kujiunga ni bure, na kwa maana hiyo ile inakurahisishia zaidi, kwa vile bado ZSSF tuna branches mbili tu, kwa Unguja na Pemba, yani makao makuu Unguja na branch moja Pemba. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaomba wanachama wetu kwamba watumie hii fursa ili wazidi kujihudumia, kutokana kama tunavyojua sio hakuna ulazima sana kuingia, lakini na vile vile tunajitahidi katika kuhakikisha kwamba tunakufika mwanachama, na tunatarajia hivi karibuni tunatarajia kuzidi kupanua wigo wa wanachama wetu na kuwafika karibu zaidi. Na hili mtaliona katika uhakiki, swala hili utaliona kwamba kweli ZSSF tuna dhana hiyo. Tunafanya uhakiki mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo kwa nini tunafanya uhakiki? Unajua kuna wastaafu wengi, hasa wastaafu wapya, wanakuwa wanajiuliza kwa nini mnatuhakiki, kwa nini mnatuhangaisha mara mbili kwa mwaka? ZSSF tuna jukumu kisheria kukulipa pensheni mpaka utakapofariki. Sasa lakini mfuko pia, hata hiyo mapensheni yenyewe na kikokotoa, inabidi hali ya uhai wa mfuko ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mfuko unakuwa endelevu, unatoa mafao yanayokidhi, unakuwa endelevu na uendeshaji wake unakwenda vizuri. Kwa hiyo uhakiki ni miongoni mwa njia ya kuhakikisha kwamba wale wanachama ambao tunawahudumia, wale pensioners ambao tunawahudumia, je, wako hai? Kwa hiyo tunakuwa tunajipa kipindi cha miezi 6. Kwa kila baada ya miezi 6, kwa sababu uhakiki ni jambo dogo, tunakuja unaweka thumbprint katika system zetu, tunajua ke huyu mtu yupo. Wale ambao ni wagonjwa hawezi kufika, tunakuwa tunawafuata. Lakini ile yote ni kufanya updation ya system ili mfuko usiingie gharama muda mrefu ya pengine mtu amefariki, taarifa hazijatufika, alafu ikawa yule mtu bado anaendelea kupokea pensheni. Yote hii ni ku safeguard investment kwa ajili wengine. Kwani mfuko wa ZSSF ulivyo na mifuko mingi ya hali kama hii ni kwamba wanaochangia sio wanaofaidika at any given time. Yani wanaochangia sasa hivi watatarajia mafao yao baada ya muda baadaye, na wanaopata sasa hivi ni kwamba walichangia huko nyuma. Kwa hiyo tunakuwa tuna two types of wanachama ambao katika wakati wote tunafanyia kazi, lakini wale ambao wanaijua kabisa, wanaiona kabisa uzito, dhamana, faida ya ZSSF ni wale wazee ambao sasa hivi wanapokea pensheni, kwa sababu kama ZSSF katika kuangalia different innovations kuhakikisha kwamba wanachama tunawasaidia, basi baada ya tumekuta kutokana na hali ya kimaisha tunaijua kama nchi yetu Tanzania, Zanzibar, bado hatujakuwa ile hali ya kiuchumi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa amestaafu miaka 60, amepokea pensheni, amepokea Amepokea kiinua mgongo, lakini bado hali ya maisha inakuwa ngumu. Lakini hapo nyuma wastaafu walikuwa hawawezi tena kuwa part ya system ya kifedha, wanaambiwa kwa sababu watakuwa hawana ajira na alafu na wanachokipata ni pensheni tu. Lakini ZSSF kupitia makubaliano na benki tofauti imekuwa inawahakikishia wastaafu wanaweza kupata mikopo ni midogo ambayo inaweza kuwasaidia katika kujiwekeza. Vile vile tunawapa mafunzo tofauti ama ya ujasiriamali, kwa sababu tunajaribu kuwafahamisha wastaafu kwamba anapopata mtu kiinua mgongo, ile sio pesa ya kutumia pale kuanza kujiwekeza kwenye kitu ambacho huna hakika kitakuwa endelevu, kwa sababu ile inakuwa ikuhakikishie wewe kipato. Kwa unakuta mtu mwingine pengine atanunua gari ambayo pengine baada ya siku 3-4 imeharibika, alafu hana tena uwezo wa kuiendeleza. Kwa hiyo tunakuwa tunawapa mafunzo, tunawatayarisha maisha kustaafu, tunawatayarisha maisha ya ujasiriamali tofauti, na vile kuwakumbusha kwamba sasa hivi wameshafanya kazi kwa muda mrefu, ni muda wa kupumzika vile vile. Lakini kwa wale wastaafu ambao watakuwa wameshapokea vinua mgongo, wanapata pensheni, lakini bado wanahitaji pengine mtaji mdogo katika kuendeleza biashara yao, basi kupitia pensheni ya ZSSF kuna baadhi ya mabenki wanatoa huduma za mkopo, na sisi kama ZSSF tunakuwa tuna guarantee mikopo yao kwamba tunahakikishia ile benki kwamba pensheni zao tutawapitishia kwao. Na mara nyingi benki nyingi, kwa sababu wastaafu hawakopi kiasi kikubwa cha fedha, kwa hiyo benki nyingi ambazo zinakuwa very popular ni wale ambao ikiwa mstaafu atafariki basi na lile deni pia wanakuwa wanalifuta. Kwa hiyo pia kuna makubaliano kama hayo, kwa na wao pia wanakuwa wananufaika sasa huko ZSSF kwenye uwekezaji wetu mwingine. Kwa hiyo hii yote ni kuangalia tunamlinda vipi mzee ambaye ameshalitumikia taifa, ameshachangia ZSSF kwa muda mrefu, na kumhakikishia kwamba ile dhana nzima kama haki ya kibinadamu pale ambapo mtu nguvu hana sasa ya kujiendesha kimaisha, taasisi kama hii inaendelea kumuongoza. Sasa ukija kuona hawa wanachama ambao sasa hivi unajua ukiwa unachangia unayaona machungu ya kwamba kwa nini fedha zangu nakatwa ZSSF, kwa nini ile, unajua ni kwanza ni aina ya akiba ya lazima. Kwa hiyo hii ni mandatory saving ambayo kiuhalisia kama jamii yetu ya Kizanzibari ya Kitanzania hatujazoea kuwekeza. Kila mtu akinachokipata anataka akitumie tena leo, anategemea kesho atakuwa na nguvu atatumia tena. Likitokea janga moja au nyingine, mtu kimbilio lake la kwanza, na shida hii na dharura hii, nataka fedha za ZSSF. Lakini kisheria ile fedha imewekwa kwa janga maalumu la kustaafu tu, kwa sababu mfuko wetu sisi, kuna mifuko tofauti duniani, lakini mfuko wa ZSSF ni kwa ajili ya kustaafu. Kwa hiyo mimi huwa natoa changamoto kila siku kwa wale wanachama wetu ambao tunaendelea kujichangia, nikiwa mimi miongoni mwao, kwamba kwanza kufuatilia kuiona michango yako, kuhakikisha kwamba michango yako iko inakuja salama, kama uliibadilisha mwajiri, kama ni kuweka kitambulisho chako sawa, kama ni kuhakikisha yani wewe mwenyewe ikiwa na hasa utakuwa nayo kwenye simu yako, basi at all times unaweza kujiwekea update. Alafu pia tusichukulie kwamba ile pesa inaibiwa au ile pesa kwa nini tunawekea. Tunawekea kwa sababu tunajua tunatarajia mtu utakuwa mzee, alafu na ile pesa utaifurahia. Kwa hivi sasa pia inakuwa inakujenga kama mfanyakazi, inakujengea ule ulazima wa kuweka akiba. Kwa sababu unaambia katika asilimia yako ya mshahara 100, asilimia 7 inakuja ZSSF, 93 na wewe mwenyewe. Sasa ile 93 wewe mwenyewe kwani unafanya nini hata hii 7 iwe jambo lolote tu likija? Kwa sababu unaiona kabisa kwamba hii fedha ipo na unajua faida yake ile fedha kwa kuwepo. Kwa hiyo nadhani kwa upana kabisa hiyo itakuwa ndio hifadhi. Kwa labda tu kama kuzidi kuwakumbusha wanachama wetu kuhakikisha kwamba wanaweka taarifa zao kwa vizuri. Kuna dunia imebadilika sana na tunakumbana na changamoto nyingi za wanachama watu. Kwa hiyo tunakuwa tunahakikisha kwamba katika ZSSF uweke dependents wako ambao ni wa dhamana kabisa. Kama mume umeolewa, umeachwa, utujulishe kama kweli mume wako amekufa, kwa sababu kushatokea changamoto tofauti, watu wanaweza kuja kuzusha mambo tofauti. Na ndio maana unakuta hasa kwenye mambo ya urithi ZSSF haishiriki. Lakini kuhakikisha kwamba zile taarifa zako ziko up to date. Yaani ikitokea jambo lolote, basi sisi tunahakikisha zile taarifa tulizokuwa nazo, kwa vile umeleta uthibitisho, basi zile ndizo taarifa ambazo tunazichukua. Mfano, kuna wanachama ambao wakikaribia kustaafu. Unajua kustaafu kunatisha sana, kwa sababu mtu anajiuliza nimesha spend miaka mingi kwenye kazi alafu sina tena kazi.
Anaweza akaja sasa na cheti kipya cha kuzaliwa, anasema hapana, mimi bado kustaafu. Kwa hiyo lakini vile vyeti ambavyo tunakuwa tunaweka kwenye record zetu na tunaweka vizuri ndicho kile ambacho kitakuwa tunakichukulia kama ni sahihi. Na kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, basi usisubiri mpaka kustaafu, kwa sababu pale ndipo utaposema kwamba mafao yako yamechelewa, lakini kumbe ni wewe mwenyewe ku own part of the process na kujielewa nini hifadhi yako ikoje au mwenyewe unaendelea vipi. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kiko si hifadhi ya jamii kwa vile ni kwa ajili ya kustaafu, si kitu ambacho cha kutumia kila siku. Ikiwa of course fao la uzazi unaweza tuna mipangilio yetu wakati gani mwanachama anaweza kulipata hilo fao, lakini kwa mara nyingi hii mfuko wetu sisi ni kwa ajili ya kustaafu, na akifika kipindi kile kisheria ndo unaweza kunufaika. Lakini wakati uko kawaida uwekezaji wetu unaonekana, haiba ya Zanzibar inabadilika na tunazidi katika kuendelea kujiwekeza kwenye nguvu hii ambayo inatokana na kisiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Mnamo mwaka 2014 mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ulianzisha mfuko wa hiari. Huu ni mfuko unaojitegemea na mfuko wa lazima, na mwanachama wake ni mtu yoyote, umri wowote. Kwa hiyo vigezo vingi ambavyo viko katika mfuko wa lazima, basi mfuko wa hiari havipo, kama vile umri wa kujiunga au muda gani wa kazi akiwa mtoto. Yaani mfuko wa hiari ni kwa ajili ya mtu yoyote ambaye amejiamua yeye mwenyewe kujiwekeza, na mafao yanatoka kama vile yanavyotoka katika mfuko wa lazima. Kuna mafao ya uzeeni, lakini katika hiari vile vile kuna mafao ya muda mfupi. Kwa hiyo unapowekeza fedha, 50% inakwenda kwenye mafao ya uzeeni, 50% inakuweka katika mafao ya muda mfupi ambao katika mfuko wa hiari baada ya miezi 6 ukihitaji fedha zako basi utakuwa unapatiwa pamoja na faida. Kwa hiyo mfuko wa hiari ulitarajiwa au tumeutengeneza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanajishughulisha na pirika zao binafsi, hawapo katika ajira rasmi, whether iwe serikalini au sekta binafsi, ambao wanafanya pirika zao nyingi, ambayo kwa Zanzibar tukiangalia takwimu za ajira zinaonyesha kundi kubwa zaidi liko informal sector. Kundi kubwa zaidi ni wajasiriamali, kundi kubwa zaidi wanafanya shughuli zao wenyewe. Sasa mfuko wa hiari wa ZSSF unawapa na wao ladha na ule umuhimu wa kujiwekeza na kwamba na kuhakikisha kwamba we mwenyewe utakuwa ni mwanachama wa ZSSF, utapata hifadhi ya jamii na vile vile unapata historia ya kifedha, kwa sababu watu wengi wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi wanakuwa hawana historia za kifedha. Yaani pengine mtu hana account, hayumo kabisa katika mfumo mzima wa kifedha. Kwa hiyo lakini ikiwa anakuwa anajichangia kwa kupitia ZSSF, ile pia inakuwa ni historia yake kwamba huyu mwanachama amechangia hivi na iko hivi na iko hivi. Kwa maana hiyo hata kama atakwenda benki, kuna initiatives tofauti katika mabenki tofauti ambao sasa tunajikuta tunaanza kutafuta njia modality ya kushirikiana. Kwani kama ZSSF ikizungumza kwa niaba ya wajasiriamali, mabenki wanasikiliza, lakini akienda mjasiriamali mmoja mmoja inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi kama mfuko, mbali tu ya mafao ambayo tunatoa kwenye mfuko huu, sisi tunaangalia jinsi gani tunaweza kumsaidia mjasiriamali akaikuza ile kazi yake. Kwa hiyo ndo maana tuna mikopo aina tofauti ambayo tunakuwa tunatoa sisi, ambao of course ikiwa kama kikundi inakuwa ni mizuri zaidi, na vile vile tunasaidiana pamoja, kama vile kwa Zanzibar kuna kama SMIDA, kuna benki tofauti ambazo kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo tunashirikiana kuangalia tunamnyanyua vipi. Kwa hiyo tunatengeneza vile vile katika sasa hivi kila mwaka, huu mwaka wa pili tunafanya matamasha ya wajasiriamali. Kwa hiyo tunawaleta wajasiriamali kwa pamoja, wanazungumza changamoto, wana share experience, wanapeana elimu, tunawafahamisha, tunawaletea taasisi tofauti ambazo tunahisi zitawasaidia wao, na kunakuwa kuna burudani, kunakuwa kujichanganya, kujitangaza. Kwa hiyo ZSSF inaendeleza katika dhana kuu ya hifadhi ya jamii kama ni supplementary scheme iko pale, na tunazidi kutoa wito kwa wanachama ambao au wananchi ambao, alafu hii haiko kwenye mipaka. Kwenye mfuko wa hiari sio lazima uwe Mzanzibari, hata ukuwa mfuko wa bara, kwa sababu kwenye mfuko wa lazima restriction ni kwamba kila bara kuna mfuko wake na Zanzibar kuna mfuko wake, lakini kwenye mfuko wa hiari ndo exactly that, ni hiari. Kwa hiyo mwenyewe unajiamulia, unaweza ukaamua ukajichangia. Na sasa hivi tumeingia makubaliano na benki ya Equity. Kwa maana hiyo mtu wa mfuko wa hiari hana tena ulazima wa kufika ofisini kwetu kujichangia. Anaweza kupitia mobile app ya Equity au anaweza akatumia kwa zile tarakimu za Simu ambazo ziko pale, na unaweza pia kulipwa in the same modality. Kwa hiyo hii yote ni katika kurahisisha kuhakikisha kwamba fedha zako unaweza ukaziweka na sisi tunakuhifadhia na tunazikuza, na vile vile ukizitaka unaweza kuzipata.